Dajjal katika mzunguko wake atakwenda mpaka Madina vile vile. Na kwa nini aende Madina? Kwa sababu pale pana kiumbe bora, naye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atataka kuivuruga na kujaribu kutumia pawa zake, na mtu yoyote ambaye kwamba anaichukia Madina ni munafiq. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahih yuwatuambia ya kuwa iman yajikusanya ndani ya Madina kama nyoka anavyojikusanya kwenye shimo lake. Nyoka ni mrefu, lakini anapojikusanya yuwajikunja, yuwaingia mahali pake. Na hii imani ilivyosambaa katika ulimwengu huwa central, mahali ambapo kwamba ni katikati pa iman zinapokusanywa ni Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La kusikitisha, upate mahujaji tena wasikome kwa kuwa wanyamaze waone haya, bali watoe na mdomo na wafungue midomo yao na kujifakharisha ya kuwa mimi nimeenda haji na sikwenda Madina. Ndani ya Kenya tunao na Arabuni pia wapo. Mtu aenda haji ajifakhirisha kuwa mimi sikwenda Madina. Amekata kilomita zote hizi, amefika Maka, lakini hakukata kilomita 500 takriban za kwenda kwa bwana mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ujue hii risala nakupa, hadithi sahih, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Madina yafukuza wanafik. Nenda kwenye Sahih Muslim. Wewe umefukuzwa ni mnafik. Wewe umefanya haji kuona Al-Kaaba, lakini moyo wako haujafanya haji. Wewe umekwenda Muzdalifa na umekwenda Arafa, lakini ni mwili uliokwenda, moyo haujaenda Muzdalifa wala haujaenda Arafa. Hujajua Al-Kaaba wala Muzdalifa wala Arafa wala chochote chenye kuhusiana na haji, madamu umeweza kufika kutamka maneno kama hayo. Kweli mtu aweza kwenda haji akashikika kidharura kadhaa asiweze kwenda Madina, lakini iwe utakusudia kutokwenda Madina, basi wewe umefukuzwa. Ni Madina haikutaki, sio wewe huitaki. Sahih Muslim, Madina huwatoa wanafiki. Na tumwangalie sasa Dajjal atakwenda kuwamaliza wanafiki waliobakia. Atakwenda mpaka Madina kwenye jabali, na hilo jabali hivi sasa kumejengwa hekulu la Malik Fahad. Ni kama amemtengenezea kabisa, ukija usipate tabu. Na lipo lajulikaniwa, mtu akienda aweza kuliona. Atafika kwenye jabali kama hilo, kisha atawaambia wafuasi wake kuwa ile kule nyumba nyeupe ni nyumba ya Ahmad, yani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na utaona msikiti wa Madina kila ukienda madhari ya uweupe yazidi, ikiwemo umbrella zilizoko pale na mataa na mengineo, itakuwa nyeupe maeneo kama yale. Atawaambia ile sehemu nyeupe ni nyumba ya Ahmad. Atataka kuingia kuishambulia, atawaona malaika wameitanda Madina yote na mapanga yao wameyatoa, wameyasimamisha namna hii, sio yako ndani wasubiri anza tukufanye, la, tayari sisi tumeanza, wewe jaribu. Himaya Mwenyezi Mungu ataiwekea Madina. Dajjal atakasirika. Katika kukasirika kwake atafanya hizo nguvu alizopatiwa, ataitingisha Madina, itapata rajfa. Ona zile arrajifa za siku ya Kiyama. Basi na Madina ataifanyia thalatha rajafat, mitingisho mitatu. Piga tingisho la kwanza litatingisika, Watu watajua kuwa ni Dajjal huyo. Sasa wanafiki watasema, jamaa tutakufa, watatoka ndani ya Madina. Itatingiswa ya pili, wengine watasubiri. Ikipigwa ya pili, wengine watatoka. Ikipigwa ya tatu, watatoka wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema baada ya rajafati tatu hakutobakia munafiki wa kiume wala munafiki wa kike wala fasiki wa kiume wala fasiki wa kike. Wankuja kuchukuliwa na bosi wao. Madina haiweki mnafiki. Chunga moyo wako unapokwenda haji, jaribu ukaitembelee. Ule ndio mji wa kutembelewa, ndani yake kuna ashraful khalq Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akimaliza kazi yake kama hiyo ambayo kwamba ndio itakuwa ni fitna itakaowapata, ndio ataondoka sasa aelekee Masjidul Aqsa. Huyu Dajjal, hii kazi tunayoizungumza ataifanya kwa siku 40 peke yake. Fatra ya hii kazi ni siku 40 peke yake. Siku ya kwanza itakuwa kama mwaka, siku ya pili itakuwa kama mwezi, siku ya tatu itakuwa kama wiki, na siku 37 zilobakia zitakuwa ni siku za kawaida. Ima kimatendo kazi atakayoifanya ni kazi ataka mwaka, na hii kazi atakayoifanya kwa vile ameshafanya mengi, ahitajia tu sasa mwezi, na hapa ahitajia wiki, anshakava, sasa ahitajia polepole. Na baadhi ya watu wengine wamejaribu kutafsiri mwaka ni dola fulani au siasa fulani, mwezi ni nchi fulani, lakini hizo kimanhaji yetu kuhadid nchi katika mambo kama haya, na ndio Al-Habib Abubakar Al-Adani huwa hapendelei katika vitu kama hizi kusema mathalan hii ni Amerika, huyu zama hizi ni Israel. La, madamu mtume hakuzitaja ziwachilie, kwa sababu lau zitakuja kinyume tutakuja kuambiwa angalia ni mashehe zenu wale wazungumza mambo rajman bil ghaib. Hatutaki rajman bil ghaib.